Kwa sababu niko na reasons zile zinaweza kusema hivyo. Kitu ya kwanza, nyinyi vijana vile mko hapa, munaona jua kali yote imeisha. Unasikia? Corruption in this government is the day of the day. Unasikia? Hii maneno ya mafuta, mbona Opiyo Wandayi amekataa kwenda kuhojiwa? Kwa nini? Na government yenyewe ndio ilifanya nini? Ndio walipanga minutes ziko ya kwamba we import mafuta. Mbona hawa wengine wanashikwa? Alafu mtu gani anasema ati Ruto ni mzuri? That's very bad. And it's very bad. Corruption of this country. Yes. SHA haifanyi kazi. Yes. Kuna wengine wanapiga hapa mdomo.
Inafanya yako ni haifanyi.
Sikiza, wengine mnapiga hapa mdomo because mnataka mjulikane, mupate tokens. Si ndio? In the real sense, watu mnaumia, tunaumia. Yes. Ukiona watu wote wamekaa hapa hivi, they are idlers, we don't have the work. Ingekuwa kila mtu yuko na pesa, kila mtu angekuwa yuko na kazi, hakuna mtu angekuja hapa. Unasikia? Yes. Nikisema issue ingine ya ODM, mimi nilikuwa mfuasi wa ODM as from the word go. Lakini sasa ODM, mimi nimetoka ODM, walio wote tumetoka ODM, tumeachia Wajaluo ODM because of frustrations vile wanafanya. Uliona vile na Osotsi alikuwa amefanya nini? Alikuwa amefanya nini? Yes. Unaona? Simply because amediffer na watu wa power, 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 power. What is power? How can Oburu control power na ana consolidation za ya wabunge? Yes? Unaona? Yes. Then if that the case, as the country, hapa tunaenda si mahali pazuri. Thank you wanabunge.
So unaona wewe umeongea.
Mimi nataka kujibu huyu jamaa kwamba William Ruto, kwanza William Ruto amefanya kazi. Na hata yeye ni vizuri ametueleza hapa, yeye ni mtu wa one term, lakini amesema William Ruto amefanya kazi. Na hakuna mtu yeyote mwenye hajui kama William Ruto hajafanya kazi. William Ruto amefanya kazi. William Ruto amefanya kazi, na bado sisi tunaambia William Ruto, wewe chapa kazi. Hao wengine tumewazoea. Kwa hiyo muungano ya upinzani, mtu tofauti hapo kwa hiyo muungano ya upinzani ni Rigathi peke yake. Lakini Rigathi yeye kwa hiyo muungano hana kazi yoyote na hana value yoyote, kwa sababu tayari yeye anaambia watu ako kadi na yeye alishapewa red card. Yafaa akae kando. Mambo ya serikali ati William Ruto ni mbaya. Tangu independent ya hii nchi hakuna rais yoyote amekuwa rais mzuri. Hata Kibaki mlisema ni Kibaki alikuwa mzuri na hakupigiwa kura, aliapishwa na kura ya Raila Odinga. Sasa mimi nauliza uzuri ya Kibaki ilikuwa ni nini? Alafu uzuri ya Uhuru ilikuwa ni nini? Kwa sababu Uhuru pia hii mambo ya affordable house yenye watu wanalalamika Ruto amejenga, sijui amefanya, ilikuwa hiyo mambo ya hiyo ni part of basic needs ya human right kwa ya government inafaa ifanyiwe wananchi, na ilikuwa ni sheria mpaka kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. So Uhuru Kenyatta aliogopa kujenga hii nyumba kwa sababu alijua watu wake wa huko juu ndio wako na manyumba ya kurendishia watu. Sasa hii Ruto amekuja amesema, na hata hajasema hiyo mambo ya nyumba ilikuwa kwa manifesto ya William Ruto, na watu walisoma vizuri manifesto na wakaenda kwa debe na wakapigia Ruto kura. Kwa hiyo akiwa na hiyo manifesto ya affordable house, si tunasema hivi saa hizi, mimi napenda kuambia hivi Waluhya wenzangu, William Ruto peke yake ndiye anaweza kuondoa hii slogan ya kusema ya kwamba lazima watu wa maeneo fulani ndio wanatuamulia rais. Saa hii wananchi wa Kenya wanalia wakisema William Ruto amefanya uchumi imekuwa mbaya, kwa sababu hao ndio walipigia William Ruto kura. Hao ndio walisema hao ndio wanaweza amulia mtu akuwe rais. Sasa sisi wa Kenya saa hii kama uchumi ni mbaya, sisi hatuwezi lalamikia William Ruto, tunalalamikia wale walimpigia William Ruto kura. Na tunasema hivi, Waluhya wenzangu, Kiti ya urais imetoka huko juu kwa mlima, tumeteremshiwa mpaka imefika hapa Sugoi. Na William peke yake, William Samoei Ruto peke yake ndiye anaweza toa hiyo kiti kwa mikono ya hawa watu na atupatie. Na mimi nasema hivi, tuungane pamoja sisi kama Waluhya na tusapoti Mudavadi akae kwa hii serikali. Wakati yake ikifika pia lazima hii uongozi lazima tupatiwe. Asanteni sana. Kwanza kuna mwenye alisimama hapa akatuambia kwamba ODM ilizikwa na Raila. Na hajatuambia hatima ya hawa ya wenye walizika Raila ni gani kwa sasa. Namba mbili, Mheshimiwa Spika.
Nitarudi nikwambie.
Namba mbili, Mheshimiwa.
Amenitafuta, amenipata.
Namba mbili, Mheshimiwa, ningependa kusema hivi. Unajua wewe ukiwa mzee na unasimama hapa unasema William Ruto hakuna chenye amefanya. Lazima ukuje hapo ukisema mimi kama mzee Jomo Kenyatta alinifanyia hii. Uhuru Kenyatta alinifanyia hii. Kibaki alinifanyia hii. Lakini Mheshimiwa Spika, mtu kusimama kwa hii microphone kwa hii TV ati anataka familia yake kwa nyumba wamuona akilia hapa akisema ati Ruto ndiye amekosa atapeleka chakula kwa nyumba. Mheshimiwa, hiyo ni mbaya sana. Namba tatu, mwingine amekuwa hapa analia ati amesoma na hajapata kazi. Mimi nataka kumwambia hivi, kama umesoma na huna kazi, we ingia tu term, utapewa kazi hata kesho asubuhi.
Na 1 million.
Na 1 million na kila kitu chenye unataka.
We, hapa hakuna vitu ya boy.
Si mimi najibu, mimi najibu. Unyamaze bwana. Unyamaze.
Mwone mwingine amesema.
Kitu ya kwanza William Ruto amewapea Hustler Fund na wajalipa. Ya pili, ngoja niseme, ngoja niseme.
Hujalipa. Hujalipa. Wewe ndio hujalipa.
Ya pili.
Kutoka Ruto aingie umekula shilingi 500. 500 kuja nitakupeka kwa kando kwa tendi hapo.
Ya pili, Mheshimiwa
Kama ni 500 hujalipa kwa Ruto.
ya pili amewajengea affordable house.
Affordable tafutia lasting solution sio nasikisha nane vijana watapata hapa kazi.
Ya tatu, ya tatu, mimi naongea.
Wewe unakaa
Ya tatu, William Ruto ameleta SHA.
Umepewa lakini kuja.
Saa gani? Bwana tukukuwa na NHIF.
Ulikuwa na NHIF bwana.
Na NHIF unaleta kitu badala.
Sasa iwe unaitwa Mwangi na uende batizo ya kanisa uitwe je, wewe sio Mwangi ya kitambo.
NHIF haiko.
Wacha nimalizie hivi nikitoka hapa.
Ha?
Ninawaambia William Ruto amefanya,
Bwana, huyu mtu anaongea takataka hapa.
Huyu unajua analeta vitu kwa sababu kelele inakuwa mingi.
hata atafanya, lazima amalize yake 10.
Sawa.
Hakuna 10 atapata wapi?